Shime Islamu, Ramadhani njema tuifungeni na kufanya mema, kwani kwenye mwaka yaja mara moja, wachana maasi urudi kwa Mola.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na vile vile wapenzi watazamaji wa TV yetu ya Nour Almustafa Online, siku ya leo Mwenyezi Mungu akitupa uhai, tukijaliwa insha Allah, tutazungumzia umuhimu wa kuamka usiku na kula daku. Ndugu zangu katika imani, daku ni katika vitu ambavyo vinavyoelekea mja kumpa nguvu katika saumu yake, ili saumu ya mja iwe katika mazingira mazuri. Ramadhani isimpe tabu, funge ile ambayo unamkia kwa siku ile isimshughulishe, basi yapendeza zaidi kula daku, kwani daku ni maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi sahihi kabisa ambayo ameipokea Ibn Umar kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, tasaharu fa inna fi suhuri baraka. Maana ya hadithi hii ni kwamba tasaharu, kuleni daku, fa inna fi suhuri baraka, hakika ya kuamka usiku na kula daku ni baraka kubwa sana. Wengi miongoni mwa Waislamu, miongoni mwa waumini wanafunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuiacha sunna hii adhimu sana, kwani sunna hii ni adhimu sana na ni sunna kubwa sana ambayo yapelekea mja lengo na madhumuni ya kuamka usiku la daku ili kumfanya saumu yake iwe nzuri. Kuna haya ni maneno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba amkeni na kuleni daku. Na daku kitu chochote ambacho katika sehemu ya chakula, ukikosa chakula basi angalau funda la maji vile vile laweza likawa ni daku, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine aliwaambia vile vile kwamba waadhini wa Mtume Muhammad walikuwa ni wawili, alikuwa ni Saidina Umar, Saidina Bilal bin Rabah na Abdullah bin Umm Maktum. Saidina Bilal alikuwa akiadhini adhana hizi kuanzia za dhuhuri mpaka adhana za Isha, lakini ama nyakati za usiku yasemekana alikuwa akiadhini Abdullah bin Umm Maktum. Aliwaambia masahaba kwamba waamke usiku wakati ambao Bilal hatakuwa na adhini yeye, kwa kuonyesha kuna umuhimu wa mtu usiku kuamka kula daku. Na vile vile miongoni mwa mambo ambayo tunatofautisha baina sisi na manasara, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitutaka sisi tuamke usiku. Katika hadithi ambayo sahihi kabisa ametoka Anas ibn Malik, alitutaka sisi tuamke usiku kwamba tule daku ili kutofautisha baina funga yetu sisi na funga ya manasara, kwa kuonyesha kuna umuhimu sana na umuhimu mzuri sana wa kuamka usiku kula daku. Nini lengo na madhumuni? Miongoni mwa faida na lengo ambazo zinapatikana katika kuamka usiku, kwanza kuweza kuamka usiku na kuweza kutaraka kuswali swala zile za usiku ambazo zitapelekea mtu kujikurubisha baina yeye na Mola wake. Vile vile kuweza kuswali sunna zile, kutafuta uchamungu wa nafsi yake sambamba na kukutana na Mola wake katika hali nzuri kabisa. Na vile vile yapelekea kuleta umuhimu wa kula daku huu, yani kupata sunna safi ya kula daku ili funga yake mtu kuwa nzuri na kutokumshughulisha. Kwa ndugu waumini, kuna umuhimu wetu sisi kuamka usiku na kula daku kutokana na umuhimu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema tasaharu, kwa kuonyesha kwamba hii ni fi'lu amri, amkeni usiku kule daku. Kwa maneno ndugu waumini, bila ikhtisar, kwa maneno machache, bila kuwachosha, tuchukue faida hizi, tujiandae na kuamka usiku ili kufanya ibada na kuweza kupata sunna hii tukufu, sunna hii adhimu. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Wa sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu alkhair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.